Kwenye hilo.
It's obvious goalkeeper namba moja ni Pinpin.
Mm.
Kwa vyovyote vile itakavyo haiwezi kuvurugika.
Mm. Kwani haiwezi kuvurugika ikimpendeza hata mwalimu?
Ndio maana nakwambia kwa sasa hivi, ndio maana hata jana mwalimu kaanza naye kwa sababu anajua ndio goalkeeper namba moja.
Mm. Mm. Mm.
Wote kwenye majukumu ya timu ya taifa.
Ndio.
Huyu alikuwa Zanzibar, huyu alikuwa Guinea, si ndio?
Ndio. Mm.
Wote walikuwa kwenye majukumu ya timu za taifa, lakini wote wana kiwango kizuri.
Mm. Mm.
Lakini experience wise, mwalimu anahitaji experience ya Pinpin Camara.
Mm. Mm.
Pinpin Camara ni weakness ndogo tu zile za overconfidence ndio kinachomgharimu.
Yes. Kujiamini kupitiliza.
Yes, lakini kwa uhalisia ni golikipa mzuri sana ambao Simba Sports wako naye.
Mm. Mm. Okay.
Sasa kwa nini Yakubu anatajwa sana?
Ndio.
Ni kwa sababu ya performance alionyesha katika kikosi chake cha JKT zamani, alionyesha kiwango chake akiwa na Chani na timu ya taifa na mpaka sasa hivi, si ndio?
Ndio. Ndio. Stars. Mm. Ndio, yes.
Hiyo ni sehemu ya kumtengenezea confidence zaidi.
Ndio.
Yaani ukimfuata sasa hivi Pinpin alafu kamfuata na Yakubu, Yakubu atasema niko darasani kwa Pinpin.
Mm. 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 Ajifunza.
Anajifunza kwa sababu anajua niko nakuwa kwenye mpira ili nifikie level ya kuwa hapo.
Mm.
Kumbuka Pinpin Camara ni mchezaji wa kulipwa kutoka nje. Yaani maana hii level ya kusajiliwa kutoka Guinea mpaka kuja Tanzania ni hatua kubwa ya ukuaji.
Mm. Mm.
Sasa huyu Yakubu anatengeneza nafasi yake na yeye pengine afikie daraja la kusajiliwa kwenda sehemu nyingine.
Mm. Mm.
Si ndio?
Mm. Mm.
Hiyo ndio ukuaji. Ni ngumu sana Tanzania kumpata mlinda mlango anasajiliwa nje.
Mm. Mm. Okay.
Sio kwamba hatuna wachezaji wazuri, tunao.
Eh. Mm.
Sio kwamba hatuna makipa wazuri, tunao.
Ndio.
Lakini ni ngumu kutoka nje.
Mm. Eh.
Sasa ukisema kwamba mwalimu aende na nani, nimekwambia hapa it's obvious.
Mm. Yes.
Pinpin ni wa kwanza.
Mm.
Kwa vyovyote vile.
Mm.
Sio kwamba atastiki yeye mwenyewe pale, rotation itafanyika.
Itafanyika.
Lakini usisahau kwamba kuna Hussein Abeli ambaye pia na yeye anaitamani nafasi.
Ndio.
Sio golikipa mbaya, alipotoka mpaka alipofika Simba Sports alionyesha kiwango kizuri sana.
Eh. Eh. Ila ni wazi kwa makipa waliopo Simba bado Hussein Abel ataendelea kuwa chaguo la tatu.
Inawezekana.
Mm.
Inawezekana kwa sababu ya performance ambayo ameionyesha nani?
Mm. Mm. Mm.
Yakubu kwenye michezo ya CHAN.
Mm.
Mwalimu anaweza okay, hata kama ataboronga kwenye mechi moja atakuwa na imani ya CHAN, atakuwa na imani ya JKT, atakuwa na imani ya kile ambacho yuko nacho.
Mm. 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 Mm.
Kizuri zaidi kinachomshinda nani huyu Abel Hussein ni kimo.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kimo cha Yakubu na kimo cha Pinpin wanatofautiana kidogo sana.
Pimpin. Mm.
Kumbuka Yakubu bado anakuwa yule.
Okay.
Ana umri mdogo, bado anakuwa.
Mm. Mm.
Maana yake kuongezeka kwenda juu zaidi anaweza akawa ni bora zaidi.
Mm. Mm.
Na makipa wazuri huwa wana vimo vizuri pia.
Okay. Eh.
Kwa hiyo ni rahisi zaidi kumwamini zaidi kuliko Hussein Abel.
Mm.
Lakini kwenye uhalisia nafasi ya kumchagua nani aanze, cha kwanza
Mm. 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 Eh.
itakuwa ni performance yao. Alafu cha pili ni experience.
Okay. Eh. Okay.
Experience ukija nayo
Mm. Moja kwa moja hapo anaingia Musa.
ni ngumu kumtoa. Ngumu kumtoa.
Eh, na